NBC Championship League 2024-2025.
Moja kwa moja kuweza kushuhudia dakika 90 za mchezo mkali kabisa, kikosi cha Mtibwa Sugar kwenye mashamba ya miwa nyumbani kwao hapa akikaribisha kikosi cha Songea United, timu mpya ndani ya benchi, kocha mpya kijana kabisa akiweza kumkabili Nelson Medo, moja kati ya makocha wenye uzoefu na soka la Tanzania, lakini kocha kigeni. Kikosi cha Songea United, uwekezaji mkubwa ukiwa umeweza kufanywa ndani ya kikosi hiko chini ya mlezi waziri wa sanaa na utamaduni Mheshimiwa Damas Ndumbaro, leo dhidi ya kikosi cha Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar usajili mkubwa ukiweza kuwekezwa chini ya mtendaji mkuu Sabri Abubakar, leo hapo katika nafasi nyingine ya kuweza kutafuta alama tatu muhimu. Michezo yote ya awali mitatu wakipata nafasi ya ushindi, wanakutana na kikosi cha Songea United ambao pia wameweza kupata ushindi wa michezo mitatu yote ya kwanza. Hivyo ni kama ni kifainali fani cha kugombania nafasi ya kwanza katika msimamo wa michuano ya NBC Championship League. Kikosi cha Mtibwa Sugar ni kikosi kizoefu katika soka la Tanzania, wakiweza kuandika historia kuweza kutwaa mataji ya ligi kuu Tanzania bara. Lakini kwa upande kikosi cha Songea United ni timu mpya, msimu uliopita ikifahamika kama FGA Talent, lakini kwa sasa ikifahamika kama Songea United. Waamuzi ambao wataweza kusimamia mchezo huu yuko Saidi Pambaleo, mwamuzi wa kati, lakini mwamuzi nambari 1 msaidizi ni Peter Mdachi kutokea Dodoma. Mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Lea Petro kutokea Pwani. Fourth official ni Kasim Saleh kutokea Morogoro. Lakini pia general coordinator ni Sekwao Mwendi kutokea mkoani Morogoro. Match commissioner ni mwanamama Isabella Kapela kutokea katika mkoa wa Dar es Salaam, ni mwalimu mstaafu. Hicho ni kikosi cha Mtibwa Sugar. CEO Sabri Abubakar akiweza kufanya uwekezaji mkubwa kumbakisha Oscar Masai katika kikosi la Inzini ya Fizi akisajili, lakini pia wakipandishwa wachezaji kina Twalibu Muhenga katika kikosi cha kwanza, mlinda mlango huyo Constantine Malime akiendelea kudumu katika nafasi ya milingoti mitatu kwa upande kikosi cha Mtibwa Sugar, akiwa na nahodha wake pale Oscar Masai. Sadi Mwanza nahodha kikosi cha Songea United, kijana ambaye amekuwa katika kikosi cha Simba vijana chini ya kocha Suleiman Matola, kwa sasa akiwa katika nafasi nyingine akiweza kuiongoza kikosi cha Songea United. Msimu wa juzi akisaidia kuipandisha ligi kuu kikosi cha Kitayosa kwa sasa ambacho kinafahamika kama Tabora United, na sasa amepata nafasi ya kuweza kuiongoza kikosi cha Songea United chini ya kocha Ivo Mapunda. Tukianza na mwenyeji, wakiweza kuanza na mlinda mlango Constantine Marini, lakini mlinzi wa kushoto ni Frankie Kahole, mlinzi wa kulia ni Frankie Kahole, mlinzi wa kushoto Isa Rashid Baba Ubaya akichukua nafasi ya Saidi Kazi, Eric Kialuzi na Oscar Masai akidumu katika eneo la ulinzi wa katikati. Oman Selman Buzungu akiendelea kudumu katika eneo la kiungo cha katikati. Twalib Mwenga akishirikiana vizuri na Freddy Charles Magata, usajili kutokea Mbeya Kwanza msimu uliopita, lakini akatoa tena kwa mkopo na amerejea katika kikosi cha Mtibwa Sugar. Eneo la ushambuliaji Lainzini Hafiz mwenye mabao 4 katika michezo mitatu ambayo amecheza, lakini pia Omar Malungu bao moja mpaka sasa katika michezo mitatu ambayo amepata nafasi ya kuweza kucheza, lakini pia akiingia kijana mdogo Ezekiel Zonobi katika eneo la ushambuliaji na akichukua nafasi ya Kiziwa. Kwa upande kikosi cha Songea United akianza na mlinda mlango Lucas Chembeja, mlinzi wa kulia ni Abduli Omar Hamahama, lakini pia Steve Katanga akicheza eneo la ulinzi wa kushoto, Salmu Mganga na Isaac Mwenya kwa upande wa kikosi cha Songea katika eneo la ulinzi wa katikati. Sadi Mwanza eneo la kingo akishirikiana vizuri na Cyprian Kipenya, yani vijana wote ambao walikuwa katika vikosi vya Simba vijana. Andrew Lemon Chamungu mchezo wa kwanza kupata nafasi ya kwanza katika kipindi cha kwanza leo, akishirikiana vizuri na Ramazani Mzee Kipalamoto, Mwembe Mayembe akipata nafasi ya kwanza na Saidi Zanda kutoka katika winga ya kushoto chini ya kocha Ivo Mapunda. Leo ndio leo, Sina mwana ale Kijiwe katika dimba la Manungu mkoani Morogoro kuzitafuta alama tatu muhimu. Kikosi cha Songea United chini ya kocha Ivo Mapunda, benchi lao hilo nikimwona Yusuf Nguya, Alafati Adam, Novatus Lufunga katika kikosi, mchezaji wenye uzoefu mkubwa akiwepo katika kikosi hiko. Moja kwa moja kuweza kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kipenga cha mwamuzi Saidi Pambaleo kinasubiriwa kuanza kuzitafuna dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mimi ni Fantastic Gomaka, Bwebwe Mkali, Mkongo, Misuli ya Imani, Msebia, Kariki.
Takupa simulizi za matangazo ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, dimba la Manungu likiwa limesheheni. Tena tukashuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza, wakianza vizuri kikosi. Huyo ni kocha Mels Medo kuweza kuiongoza kikosi cha Mtibwa Sugar, benchi lao likiwa na kocha msaidizi Awaz Salum Manichi, lakini pia yuko kwenye benchi na wachezaji wengine wazoefu akiwepo Dickson Daudi, lakini pia na Shaban Nditi. Hao ndo malejendara kikosi cha Mtibwa Sugar wakiwepo pia katika benchi hilo. Eric Kialuzi umiliki kwa upande wa kikosi. Cheza Oscar Masai kumtafuta Laindhini Hafizi. Cheza Mwenya. Haya, cheza Buzungu. Haya, weka shuti moja kwa moja Ezekiel. Kaa vizuri mlinda mlango. Ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya kikosi cha Mbeya City. Songea United naye pia akiwa ugenini dhidi ya kikosi African Sport akapata ushindi wa mabao 2-1. Haya, cheza ndani, imewekwa Isa Rashid Baba, weka cross nzuri kwake. Cheza! Oh! Ha! Kosa nafasi Ezekiel Zonobi. Cyprian Kipenye. Ha, ameweka katika nafasi nzuri kumtafuta Ramazani Mzee, kipa la moto kwenye njia na mguu wake wa kushoto dhidi ya Isa Rashid Bababaya. Kipa la moto Ramazani Mzee. Kamua mtu katika nafasi nzuri, weka shuti, cheza katika nafasi. Oh, Mayembe. Kosa nafasi. Mwambe Mayembe. Meicheza. Cheza Mwenya. Haya, twaribu kuanga katika nafasi nzuri sasa Malungu. Yeke, weka Malungu. Cyprian Kipenye. Tolewa nje na Fredrick Charles Magata. Kule mwamuzi amesema ni mpira wa adhabu. Cheza kuelekea katika lango la kikosi. Yuko pale Sadi Mwanza kwa upande wa kikosi cha Songea United. Ha, kamata vizuri mlinda mlango Constantine Malimi. Fanya madhambi. Kipata nafasi ya kutumikia timu za vijana. Si mchache nyuma alihagwa na akahamia katika klabu ya EF. Lakini mtendaji mkuu Sabri Abubakar amemrudisha tena katika kikosi cha Mtibwa. Yuko ndani ya kikosi. Ha, mpira wa adhabu ukienda kuchongwa. Nasema ni Buzungu. Ha, ameweka ndani katika nafasi ka vizuri. Chembeja. Meanza Steve Kazanga kwake Saidi Zanda. Haya. Mayembe. Ameweka ndani. Oscar Masai. Malimi amecheza tena kwake Oscar Masai. Ameanza Lemon Chamungu. Abduli Hama Hama ameweka ndani katika nafasi nzuri. Cheza Frankie Kahole. Kona ya kwanza wanaipata kikosi cha Songea, lakini kona ya kwanza kwenye mchezo kienda kuchongwa na Cyprian Kipenye.
Cheza Cyprian Kipenye ndani katika nafasi ya vizuri mlinda mlango Constantine Malimi. Malungu. Steve Katanga. Haya, Lanzini Hafizi. Cheza Steve Katanga. Haya, Muhenga Magata katika nafasi nzuri kwake Omar Malungu. Kibendera cha mwamuzi msaidizi nambari 1 Peter Mdachi. Huyu hapo. Fika vizuri Omar Malungu, lakini tayari kwa katika nafasi ya kuotea. Cheza kichwa Frankie Kahole. Twalib. Fanya madhambi Twalib. Muhenga na Saad Mwanza. Selemani Buzungu. Weka ndani kumtafuta Zonobi. Fanya mafaulo dhidi ya Abduli Omar Hamahama. Cheza Chembeja. Cheza Kialuzi. Lanzini Hafiz. Mwenya. Muhanga. Magata. Buzungu. Ingia Mayembe, cheza Kipenye kumtafuta Saidi Zanda dhidi ya Frankie Kahole. Zanda Saidi mjanja kweli kweli, amefanikiwa kwenda. Weka katika njia sasa. Shindwa kufika Mayembe. Salum Mganga. Ha, poteza nafasi Fredrick Magata. Weka kwa kila nzini ya Fizi. Mewekwa chini katika nafasi. Chezo! Kibendera cha mwamuzi msaidizi nambari 1 Peter Mdachi kimesimama dede. Lanzini Hafizi. Lanzini Hafizi anaonyeshwa ishara kwamba alikuwa katika nafasi ya kuotea. Baba ameweka kwa mguu kule katika nafasi, gonga kichwa. Haya, Muhenga katika nafasi nzuri. Cheza Fredrick Magata. Mekiwa Babo Baya Isa Rashid. Meka pasi kumtafuta Frankie Kahole. Cheza Buzungu. Steve Katanga utulivu mkubwa kwake. Cheza mbali. Buzungu, Kahole. Fredrick Magata. Oscar Masai. Jaribu nafasi mwenyewe Oscar Masai, imeguswa ile. Kwenda nje aligusa. Mwenya. Sadi Mwanza, Katanga Steve. Zanda. Sadi Mwanza. Zanda Saidi dhidi ya Kahole. Ezekiel. Ha, Fredrick Magata. Cheza vizuri Abduli Omar Hamahama anaonekana tayari ameshapata majeraha muda mrefu. Mara ya pili anakwenda chini. Beki wa zamani kikosi cha Azam FC kitumikia timu za vijana lakini pia na timu ya wakubwa, anapata nafasi ya kucheza katika ligi kuu Tanzania bara. Kwenye deli pale. Namuona kwa mbali Anwar Jabiri, lakini pia Saidi Kazi ambao leo wameanzia benchi. Mchezo uliopita walipata nafasi ya kuweza kuanza. Kialuza anatanua, ameweka kwake Omar Malungu sasa dhidi ya Mwenya Isaac. Omar Malungu. Haya, nafasi hiyo Mwenga yuko na boli, cheza tena. Salum Mganga.
Kumtafuta Raymond Chamungu dhidi ya Frankie Kahole. Chamungu, Sadi Mwanza, Saidi Zanda. Zanda amefanikiwa kugeuka. Haya, Mayembe. Haya tena na boli katika nafasi nzuri, Mayembe weka tena Kipenye sasa. Kipenye amecheza mlinda mlango. Cheza Ramadhani mzee kipa la moto. Eliki Kialuzi. Fika kwake Oscar Masai. Makambo. Fanya madhambi Ezekiel Zonobi Makambo. Di Mwanza ameiweka pasi nzuri kumtafuta. Fika vizuri Constantine Malimi. Alikuwa anatafutwa Saidi Zanda. Cheza kichwa Mwenya Isaac. Twalibu Muhenga. Omari Malungu. Muhenga. Haya, anaendesha baiskeli hiyo. Muhenga. Ameinuliwa pasi kumtafuta, fika vizuri. Haya, bado. Laindhini Hafizi, kataa Isaac Mwenya. Cheza mbali. Mayembe sasa. Ndoka na boli Mayembe. Ramadhani mzee kipa la moto dhidi ya Oscar Masai. Haya, Omari Malungu. Meweka cross ndani katika nafasi nzuri, Laindhini Hafizi amegonga kichwa Mwenya. Haya, Ezekiel Zonobi Makambo. Kahole ameweka cross ndani, kaa vizuri Mwenya. Yeah. Kiambia usajili wa mchezaji wa kigeni huu unaonekana. Kona ya pili kwa Mtibwa. Isaac Mwenya kitasa hicho. Mchezo wake wa pili akianza kuitumikia kikosi cha Songea akichukua nafasi ya Yusuf Nguya ambaye yuko benchi na pia kipindi cha nyuma alipata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Mtibwa. Kona ikienda kuchongwa na Isa Rashid Baba Ubaya. Haya, ngoja tuweze kuona. Cheza ndani Isa Rashid Baba Ubaya. Gonga kichwa Malungu. Leo cheza ukiwa nje Omar Malungu. Dakika 4 kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Fourth official akizionyesha Kasim Saleh tokea Morogoro. Eliki Kialuzi. Constantine Malimi umiliki kwa mlinda mlango wa Mtibwa Sugar ameianza. Cheza kichwa Salmu Mganga cha Mtibwa Sugar. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Ngoma ngumu katika dimba la Manungu. Kenda kurusha Abduli Omari Hamahama. Ameanza juujuu kule, gonga kichwa. Haya, bado tena cheza kichwa Eric Kialuzi amecheza mbali Isa Rashid Baba Ubaya. Mwanza Sadi. Isaac Mwenya. Pasi nzuri kabisa kwa Raymond Chamungu. Haya, pitisha katika nafasi sasa Steve Katanga. Weka pressure katika nafasi nzuri. Katiza nje. Cross ya Steve Katanga. Shinda kuweza kuendana na malengo ya mashambulizi. Ianza Isa Rashid Baba Ubaya ndani. Isaac Mwenya. Sadi Mwanza. Haya, Eric Kialuzi dhidi ya Ramadhani mzee kipa la moto, fanya madhambi.
Sifa Kahole, Juma Luzio mkongwe dhidi ya Steve Katanga. Luzio Muhenga. Haya, Fred Kimagata ajaribu nafasi kwenda nje. Sipen Kipenye ameingia uvunguni. Fred Kimagata amefanikiwa kwenda. Haya, amekiwa laini ya Fizi katika nafasi offside. Kibendera cha mwamuzi msaidizi nambari 2 Lea Petro kionyesha ishara ya kwamba tayari Rainzini ya Fizi alikuwa katika nafasi ya kuotea. Fanikiwa kwenda dhidi ya Cyprian Kipenye. Juma Luzio kumtafuta tena Fred Kimagata. Haya, na boli Magata. Magata Frederick kaikata vizuri katika nafasi. Oho, amecheza. Omari Malungu aliminywa pale na Abduli Omari Amahama. Haya, Mayembe dhidi ya Oscar Masai. Mekwenda chini Oscar Masai. Mayembe katika nafasi ametengeneza, cheza vizuri Eric Kialuzi. Bado iko Cyprian Kipenye. Andrew Raymond Chamungu ameweka kama ilivyo. Kimbia katika nafasi ni Mayembe. Malungu fanya madhambi na Mayembe. Geuka vizuri katika nafasi mkongo Juma Luzio. Kina amecheza amekwenda nje. Omar Buzungu. Twalibu Muhenga. Magata Fredrick kwa mguu wa kushoto ameiweka. Upande wa kulia Franki Kahole. Mweka maji ndani katika nafasi, cheza vizuri Juma Luzio. Malungu. Muhenga Twalib. Kataa vizuri Saadi Mwanza. Ha, mzee Kipa la Moto na Oscar Masai manguvu ya kushindana sasa hapo. Kipa la Moto. Ha, ameweka kwake Saidi Zanda katika nafasi nzuri. Weko! Saidi Zanda kiwa anaelekeza, yuko pale Omar Selemani Buzungu katika nafasi ya kucheza mpira huo, huenda kwa sababisha jambo. Haya, Buzungu amecheza ndani kwenda nje. Omar Selemani Buzungu amekuwa kweli kweli, alikuwa kijana mdogo sana misimu kadhaa nyuma akipanda kucheza ligi kuu Tanzania bara akiwa na kikosi cha Mtibwa. Kupanda kikosi cha Mtibwa. Haya, amecheza juju katika nafasi, gonga kichwa, bado ile cheza tena Mwenya. Twalibu Mwenga. Kataa sweep and Kipenye. Oh, mpira wa adhabu katika eneo la hatari. Mpira wa adhabu katika eneo la hatari. Amefanya madhambi Cyprian Kipenye dhidi ya Twalibu Muhenga. Hafizi Musa Mtambo huyo hapo, moja kati ya wachezaji ambao alizua kizaazaa baada ya jina lake kujumuisha kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Burundi miaka ya nyuma, lakini ni Mtanzania, alikuwa anacheza ligi kuu nchini Burundi. Katokea hiyo ikawa tatizo, comment zikawa nyingi kwenye peji za shirikisho la soka nchini Burundi. Hafizi Musa Mtambo, mtoto wa wilaya Temeke, maeneo ya Mtoni Mtongani. Hafizi Musa Mtambo kijiandaa kuingia, kocha pana golikipa mlinda mlango Lucas Chembeja kinatoa maelekezo. Hayuko pale katika nafasi, yuko pale Frediki Charles Magata na Semani Omar Buzungu. Nafasi hiyo kwa Mtibwa Sugar, nafasi kwa Mtibwa Sugar, nafasi nzuri kwa Mtibwa Sugar. Frediki Magata, Omar Selemani Buzungu dhidi ya mlinda mlango Lucas Chembeja. Haya, nafasi hiyo. Ha, Buzungu amekataliwa tena ukuta.
Fika mlinda mlango Lucas Chembeja. Cheza mbali Steve Katanga. Nani kumtafuta nani? Cheza Mwenya. Mipira yote yake. Cheza kichwa Hamama. Twalibu Muhenga. Fredrick Magata. Magata Fredrick. Meweka njia kwa Franki Kaole sasa. Weka maji chini kwa chini. Oh! Twalibu Muhenga. Twalibu Muhenga. Watu Twalibu Muhenga. Haya, pila oke na kuchongwa. Weka Fredrick Magata juu juu, gonga kichwa Eric Kialuzi bado iko. Weka Abdul Hilali shindwa kucheza. Twalibu Muhenga katika njia, katika nafasi Anwar Jabir. Chezo! Anwar Jabiri. Anwar Jabiri anawainua mashabiki wote kikosi ya Mtibwa na mashamba yote ya miwa yote amezizima, wote wamesimama. Anwar Jabir walizubaa walinzi wa kikosi cha Songea United. Tazama ilivyokuwa kilio kizito cha furaha kwa Anwar Jabir akipachika bao lake la kwanza ndani ya kikosi cha Mtibwa msimu huu. Bao safi kwa upande kikosi cha Mtibwa Sugar iliwekwa katika njia, walizubaa mabeki, pokea vizuri kwa Anwar Jabir akatia mpira wa kambani. Dimba zima likimshangilia mshambuliaji wa zamani kikosi cha Dodoma kama alivyopandisha ligi kuu Dodoma Jiji na kuwa mfungaji. Nahodha kikosi kichukua jukumu la kucheza. Cheza vizuri Sadi Mwanza ndani, Luka kichwa Yohana Mkomola. Salumu Mganga. Haya, Nicholas Mapunda. Tayari Salumu Mganga alikuwa katika nafasi ya kuotea kwa mujibu wa mwamuzi msaidizi nambari 1 Peter Mdachi tokea Dodoma. Cheza na Jabil Muhenga. Pia kurusha katika lango la kikosi. Haya, mwamuzi ameshikilia kadi ya manjano. Mwamuzi Saidi Pambaleo ameshikilia kadi ya manjano.
NBC Championship League 2024-2025.